Hello good people, kuna kitu ambacho nataka ni share na wewe na hicho kitu ni taking one step at a time. Unapoona natembea hivi, natembea taratibu na nimetembea for like 10 minutes na bado natembea for another maybe 10 to 15 minutes mpaka nifike pale ambapo nataka kufika, lakini kitu ambacho nimekifanya in my head, kwenye ubongo wangu nimesema kwamba I did not look at ule umbali ambako naenda. I told my brain, my mindset kwamba I'm taking one step at a time. Nanyanyua mguu wa kushoto naweka mbele, mguu wa kulia naweka mbele, one step at a time. And nimetembea umbali ambao nisingetembea kama ningeangalia kule mbele nikasema, ah, mbona mbali sana. Now what does this teach us? Hata kwenye maisha kuna vitu ambavyo tunaviona ni vikubwa sana na tunaogopa hata kuvifanya, tunaogopa hata kuanza, lakini it is one step at a time. Kila mmoja ambaye tunaona amefanikiwa alichukua a step at a time. Hakuna mtu ambaye aliruka 5 steps, 10 steps and then akafika kule anakoenda. No, it is always one step at a time. Baby steps matter. Kuna kitu unafanya, watu watakusema, lakini remember, just take the next step. As simple as that. Take the next step. Walk one leg in front of the other. Kidogo kidogo. Huo ndo mchakato. That is why nasema kwamba mafanikio ni mchakato. That is the process. Now ukiruka ile process, you will not reach. Hautafika. So take one step at a time and I promise you, hata yale maumivu, jinsi nilivyotembea, hata sisikii maumivu tena. Nimetembea taratibu, lakini nimetembea over 8 kilometers. Nimetembea over 8 kilometers hivi hivi, lakini sijasikia maumivu yoyote. Kwa hiyo if you take one step at a time, just one step at a time, one leg in front of the other, one step at a time, I promise you utafika umbali ambapo wewe mwenyewe utashangaa na watu wengine watakushangaa. Watasema, how did you do this? Ulifanya fanyaje? Mimi watu wananiulizaga, umefanya hivi, umefanya event, speakers conference umefanya zaidi ya miaka 8, ulianzaje? Umefanya fanyaje? It was just one event after another, one mentee after another, one training after another. So niko Arusha kwa ajili ya training ya Leads to Profits, na I've been doing trainings, lakini it started with one training. Actually, I remember it started with training ile 30,000 ya Morogoro, and then from there the rest is history. So one step at a time, and as always, kumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.